Zilipofika mwisho, Mungu anataka aanzie hapo aende juu. Mungu anataka aanzie hapo akupeleke juu. Mungu anataka aanzie hapo ashangaze ulimwengu. Watu walimshangaa Yesu Kristo, wanasema huyu si mwana wa yule mzee Yusufu? Yupi yule seremala walikuwa wanapouaga nyumba na baba yake? Huyu bwana tunamfahamu, hivi vitu wanaofanya si vya kawaida. Unafikiri mpaka walipofika hapo akasema hivyo, ni waliona ni mtu wa kawaida, lakini majira na wakati ulipowadia mambo makuu yalitendeka. Nasema hivi, majira na wakati ukawadie kwako katika jina la Yesu Kristo, mambo makuu na ya ajabu yakatendeke kwako. Usijidharau wala usivunjike moyo, usijione kwamba wewe ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo na apewe sifa. Ache kuwa katika hali ya kinyonge. Yuko Mungu karibu yako, yuko Yesu Kristo mahali hapo, anasema niliko nanyi mtakuweko. Ikiwa ni hivyo, usijione mnyonge, usifadhaike. Uko katika hiyo kazi unafanya siku ya leo, uko katika hiyo ofisi ulioko maana siku ya leo, Yesu mara moja tu aweza kufanya mambo ya ajabu mno katika maisha yako na dunia ikashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa.